Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni dokta wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na elimu mbalimbali za kuelimishana na kuendelea kupeana ufumbuzi na kupeana elimu kuhusu tiba na changamoto mbalimbali zinazotukumba. Tulishaelezana kama kuna watu katika hii dunia tunapata changamoto za aina mbalimbali na tunashindwa ni jinsi gani ya kujitatulia, lakini utakapokuwa kila siku unasikiliza chaneli zangu na kuweza kupata elimu kutoka TV ya Dr. Chikalamoto, utapata ufumbuzi wa kila jambo linalokukuta katika maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo tunaomba tuongelee wanyama ambao unapaswa uwe na tahadhari kuwafuga, kwa sababu hapo awali nishaeleza wanyama wanaoleta baraka katika nyumba yako. Sasa vile vile kuna wanyama ambao ukiwafuga wanakuwa wanafifisha nuru, wanafifisha baraka katika nyumba, wanafifisha mwanga katika nyumba. Unapofuga mnyama, unapofuga punda, elewa unaleta uzito katika familia yako. Utafanya kazi kama punda, lakini mambo yako yatakuwa ni mazito sana, hakuna kitakachokuwa kinakwenda kinafanikiwa, na kama atafanikiwa atafanikiwa kwa uchache sana. Vile vile ukifuga mbwa, malaika wazuri huwa sana sehemu nyumba yenye mbwa huwa wapendi kupita karibu, huwa wanapenda sehemu ni kupita mbali. Sasa nuru na mwanga na nyota za miali ya nyota kufika kwenye nyumba yako na kuleta baraka inakuwa ni mizito sana kwa sababu ya hao wanyama unaofuga. Alafu kuna mnyama mwingine ni mnyama nguruwe. Watu wengi wanapenda kufuga nguruwe, lakini nguruwe ana changamoto sana unapokuwa unamfuga kwenye nyumba yako, ni riziki nyingi sana unakuwa unazifunga. Unazifunga katika mji wako, unazifunga katika maisha yako, unazifunga katika biashara yako. Ni watu wachache sana ambao unakuta kwamba wanafanikiwa wakiwa wamewafuga hawa wanyama. Ukiwa umefuga punda, kufanikiwaji wako ni mchache sana. Ukiwa umefuga nguruwe, ufanikiwaji wako ni mchache. Na watu wale wachache wanaofanikiwa ni watu ambao sisi katika elimu ya nyota, ukute kwamba nyota yake ina nguvu sana kuliko utawala ule wa vitu wanavyo vitawala au wanavyovifuga au wanavyoishi navyo katika mazingira yake ya kila siku. Ukute yeye nyota yake ni nyota yenye nguvu, malaika wanaomzunguka ni malaika wenye uhusiano mkubwa sana katika tawala zake za kinyota. Kwa ndio watu wachache sana wanakuwa wanafanikiwa, lakini walio wengi sana wakifuga hawa wanyama wanakuwa ni watu wenye mikwamo mingi sana katika maisha yao. Kwa hiyo jihadhari sana na kufuga hawa wanyama. Hatukatazi watu kufuga hawa wanyama, fuga, lakini unapofuga angalia mahusiano ya kinyota ya kwako na hicho vitu unavyovifuga. Unaweza kuwa ndio unaenda funga riziki au unajitafutia mashtaka nyumbani kwako, kesi zisizopungua, sijui unajitafutia balaa zisizopungua, vitu mikosi isiyopungua, kwa sababu ni wanyama ambao hawasaidii kuweza kuleta nuru zozote katika maisha yako na katika biashara zako. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo kwa ufupi nimewapa elimu hizo, na tutaendelea kuelimishana na watu kujua kwa undani. Lakini kama utataka kuniuliza maswali, unaweza ukanipigia simu hiyo hapo chini inatembea. Alafu vile vile naomba muweze mkaendelea kusubscribe na kulike. Watu mtakaomaliza kutazama hii msisahau kulike. Wale ambao tayari mmesha subscribe, bonyeza kitufe cha kengele ili uwe unapata kila siku elimu hii inayokujia katika chaneli yetu ETV yetu ya Dr. Chikalamoto. Asanteni kwa kunisikiliza na endeleeni kunifuatilia katika vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika TV yetu. Asanteni.